Hafidh tumemsikia pia naye kauli yake ambayo imeleta utata pia, ambaye alifafanua kuwa hakutaja neno Tanganyika katika mazungumzo yake wala ubaguzi wa vijana kama ilivyosambazwa huko mitandaoni. Mengi yamezungumzwa sana mitandaoni. Basi nasi hapo studioni tuna nafasi nzuri ya kuweza kulitazama jambo hili na kuona chochote kile ambacho pengine mawazo yakawa yametofautiana huko mitandaoni na kila mmoja kwa nafasi yake, sivyo? Karibuni sana jamani.
Asante sana.
Asante sana.
Haya, mimi sitaki kuzungumza sana leo hapa ndani. Nataka niwachie nafasi nyinyi ya kuzungumza zaidi kuhusiana na kauli hizi ambazo zinaleta mushkeli, watu wanasema, na tafsiri ambayo pengine kila mmoja ikawa inamjia kwa nafasi yake, mwingine akaona ni sawa, mwingine akaona si sawa. Kwa kifupi tu, kauli kama hizi huleta tafsiri gani kwa wananchi licha viongozi hawa ambao wamezungumza kuendelea kutoa ufafanuzi mbalimbali katika vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini?
Kwanza niseme sijui ni nani aliwaambia viongozi kwamba kusema samahani nilikosea au nilipata kihemuhemu ni dhambi. Sijui nani aliwaambia hivyo. Ndo naanza hivyo. Kwa sababu ukimsikiliza katika interview na Salim Kikeke anachokisema na alichokuwa anakisema bungeni ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Kusema kwa mfano kuna ubadhirifu au matumizi mabaya ya kadi za afya ni tofauti na kusema watu wanakuja na vitambulisho vya Tanzania. Lugha hizo ni mbili haziendani. Lakini mimi nilidhani kusudi tusiendeleze kukoroga kile ambacho kimesha korogeka, tusiendelee kuchafua maji ambayo yameshachafuka zaidi, tusimwage udongo mwekundu mle ndani tena. Nilifikiri tu angesema unajua tukiwa bungeni kuna kihemuhemu kinatupata kama viongozi. Na hivyo tu Ndio tumeteleza na haikustahili kuwa hivyo, ila tulichokuwa tunakiimaanisha ndo atoe sasa hayo maelezo.
Au tumeteleza.
Watu wanamuelewa vizuri. Lakini nadhani tukiendelea kukomaa hivi kunajenga picha mbili. Moja, watu tutaanza kukataa makosa tunayoyatenda hata katika ngazi ya mtu mmoja mmoja. Nikikukosea wewe nitajitahidi yani kusema hichi kitu hakipo. Wakati unaona kabisa nimekukosea, nimekutemea mate, nimekupiga au nimefanya jambo ambalo silo. Nitajitahidi kwa nguvu zote. Hiyo ndio tuseme roho inayojengwa katika jamii ya siasa. Lakini wanasahau kwamba katika jamii ya siasa roho hiyo inasafiri hata katika mambo ya kawaida. Vijana wanaokuwa leo, wanaoingia kwenye siasa, wanakuwa wakijua kwamba kiongozi aliye bora ni yule ambaye hata akikosea asiseme samani, atafute visa. Kwa hiyo hiyo ndio moja kubwa. Lakini ya pili inazidi kuleta mgawanyiko wa wazi kwamba wale unaowaongoza uwapi heshima ya kutosha kuonyesha kwamba na wao wana fikra na wao wana utashi wa kujua mema na mabaya. Kwa hiyo naendelea hayo mambo. Kwa hiyo nadhani yanaweza yakaleta mpasuko siku moja mambo haya yakiendelewa kusimamiwa namna ambavyo yanasimamiwa wakati haikustahili kuwa hivyo.
Sasa Dr. Mchunguzi, unasemaje? Kauli kama hizi zinatoa tafsiri gani kwa wananchi?
Tafsiri ambayo ameongea vizuri Patenus Niyegira ni kwamba mimi nimefuatilia kwenye mitandao ya kijamii na nilichokiona ni how sensitive, Kiswahili ni kipi, namna ambavyo jambo hili watu limewagusa hasa Tanzania bara. Sikutarajia a multitude iwe hivyo. Inatuonyesha nini? Inatuonyesha kwamba katika masuala haya tuko kwenye muungano. Inatupa tafsiri kwamba wale wenye dhamana ya kuzungumza jambo lolote lile ambalo linagusa Zanzibar, linagusa bara, basi nisitumie neno wawe waangalifu, lakini wawe makini sana kwamba wanatoa kauli za namna gani. Sensitivity hii naamini Mheshimiwa Waziri, namtaja kwa heshima kabisa, kaimu waziri wa Saada Mkuya Salum, na kauli hii sitarajii kama alitarajia itabasti namna hii. Hakutarajia, I think so. Ni nampa pole mheshimiwa kwa sababu imebasti vibaya sana, lakini pia inatukumbusha kwamba tunapotoa kauli hizi basi tuwe tayari kuzitoa katika hali ambayo haiwezi kaleta shida. Ameongea vizuri Niyegira hapa kwamba ni swala tu la wakati mwingine kama umekosea kusema jamani, samahani kidogo, nadhani lugha ilikuwa kali zaidi au nilikosea, hebu naomba kwanza mnisamehe alafu nirekebishe.
Kubali kama umekosea katika lugha fulani, ukubali kwamba nadhani ulimi labda umeteleza, umekosea. Lakini kwa ninavyomfahamu, kwa bahati nzuri Mheshimiwa Saada, nadhani ni jambo la bahati mbaya. Ni kiongozi mzuri, ni waziri mzuri, tumekuwa naye akiwa naibu kwenye fedha kwetu, amekuwa yuko Zanzibar ofisi ya Rais, na ni one of the best people ambao katika uongozi mimi nawafahamu kule Zanzibar na kwa maana ya Tanzania nzima. Na kwa hiyo nichukue nafasi hii nasema kumpa pole, lakini kusema kwamba ni kiongozi mzuri, ni kiongozi makini, na lililotokea nilichukulia mimi binafsi kama Dennis kwamba ni bahati mbaya.
Sasa Walter, unasemaje wewe kwa upande wako?
Watanzania hivi sasa wana utambuzi wa mambo, hasa ukizingatia kwamba kiwango cha uelewa hivi sasa kwa Watanzania ni kikubwa sana, kwa maana ya kwamba vita dhidi ya ujinga imeweza kupigwa vizuri. Kwa hiyo viongozi ni kipindi ambacho inabidi sana kuchunga ndimi zao wakati wanazungumza na umma wa Watanzania, hasa kwa kuchagua, kwa kuangalia ni kipi hasa ambacho wanataka kuwaambia Watanzania, kwa sababu watu huamini kwamba anachokisema kiongozi ni makubaliano ya viongozi wengi. Hawezi ikawa tu kwamba ni maamuzi yake yeye binafsi, lakini ni kama hivyo nilivyosema, kuteleza sio kuanguka. Inawezekana ni kweli katika kuzungumza kwake yakamponyoka maneno, kwa sababu wakati mwingine wakati wa kuzungumza unaweza kujikuta kwamba unapata ile hamu ya kuendelea kusema kulingana na jinsi ambavyo hadhira inakusikiliza. Kwa hiyo ninaamini kwamba kama ameomba samahani, basi sisi ni waungwana na ungwana ni vitendo, basi tulipokee hivyo na tusamehe kutokana na jinsi ambavyo yeye ameweza kusema, lakini naamini kabisa kwamba pengine alikuwa na wazo zuri. Unajua, kwa sisi wachambuzi wa uchumi pamoja na kwamba amekosea, lakini kuna jambo ambalo alilisema ambalo ni wakati mwingine lina maana. Unaweza ukaona kwamba lina maana, lakini lina maana kwa sababu ya kusema kwamba kwa mfano kwamba bajeti ya Zanzibar haiwezi kuhudumia watu milioni 60. Kiuchumi yuko sahihi kwa maana ya kwamba huwezi kuchukua trilioni 8 useme unataka kuhudumia watu milioni 60. Yuko sahihi, lakini ni kwamba alilizungumza katika sehemu ambayo haikuwa sahihi. Yes.
Sasa kabisa. Tuko na Captain Morgan TZ. Asante sana kwa kuwa nasi ndani ya nusu saa ya mwisho ya saa 12 kuelekea saa 1 pale. Kama unahitaji kutuliza koo yako basi tumia Captain Morgan ya Gold. Unaweza kumix na chochote kile ukipendacho, matunda, nanasi, kama mpenzi wa tikiti, mpenzi wa tangawizi, kola, chochote kile ambacho unaona utatengeneza cocktail nzuri, basi tafadhali fanya hivyo. Alafu share na marafiki kule Instagram kupitia Captain Morgan TZ. Tuambie pale umechanganya nini. Na leo ni Ijumaa, tunaingia kwenye weekend, kwa hivyo mpenzi wa dry pia piga, unaruhusiwa. Muhimu na msingi kunywa kistaarabu zaidi, na hakikisha kwamba umri wako ni miaka 18 kusonga mbele. Wao wanakwambia however you like to spice your Captain, spice on. Hilo ndo kubwa zaidi kutoka kwao Captain Morgan. Unaweza kutembelea kwenye drinkiq.com ili uweze kujionea mengi zaidi kutoka kwao. Tafadhali fanya hivyo na endelea kuenjoy kwa kunywa kistaarabu. Tunaendelea na mazungumzo yetu hapa ndani baada ya kusikiliza sasa mtazamo wenu kwa pamoja. Kutokana na kauli hizi ambazo zimetoka kwa Saada Mkuya, kadhalika kwa naibu waziri wa masuala ya vijana, ajira na uwezeshaji kisiwani mule, Bwana Hassan, yeye alitamka kwamba kauli ambayo imeleta utata zaidi kwa kuonekana kama vile alikuwa anataka pengine anania sasa kwanza kwa kuwatoa watu ambao tayari wameajiriwa hasa kwenye mahoteli ambao si Wazanzibari, kwa kusema kwamba wao utamani wao ni kuhakikisha kwamba Wazanzibari sasa hivi wanakwenda kuajiriwa kwa asilimia kubwa kuliko watu wote ambao wako kisiwani mule. Sasa kauli hizi zinaleta mvutano na watu kuona kwamba pengine masuala ya ubaguzi yanataka kurudi sasa, tuanze kubagua kati ya Wazanzibari na Wazanzibara. Sasa swali langu hapa, kutokana na haya ambayo yanaendelea huko mitandaoni na watu kuweza kupata hizo fikra za hapa na pale ambazo zinaweza kuwa sahihi ama si sahihi kutokana na kila mmoja alivyopokea na kauli hizo namna zilivyotoka. Kwangu nataka kujua kuna haja yoyote ya kuwa na sera moja kwa pande zote mbili hizi, Za Zanzibar na hapa Tanzania bara ili kuweza kuondoa hizi rabsha rabsha. Haja hiyo ipo kweli? Paternus.
Nafikiri tunahitaji muda mrefu kidogo kuzungumza swala hili kwa sababu lina historia, lakini vile vile lina ufundi, lina falsafa ndani. Na jingine linahitaji utulivu wa kiakili kidogo. Unajua masuala haya ya Zanzibar bara yameanza kuwa makubwa hizi siku za karibuni sana. Japo ndio kumekuwepo na hoja kubwa inayozungumza uwepo wa taifa linaitwa Tanganyika. Kwa hiyo mambo yanaanzia huko, ndio maana nikasema kwamba tunahitaji kuongea kwa undani na kwa muda mrefu. Na kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa historia na ninajifunza kutokana na historia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania niseme labda ndiyo mchochezi mkubwa anayesababisha hizi kauli ziwe nyingi za ubara na Uzanzibari. Kwa sababu ujue kila kitu ambacho kimetengenezwa katika maisha ya mwanadamu kimetengenezwa in pairs, kwamba pale penye joto pana baridi. Pale penye taifa moja linaloungana na taifa jingine, kama litengeneze taifa moja, yale mataifa mawili yanabaki kama mihimili ya taifa hilo lililotengenezwa. Sasa ndio maana nasema kwamba tunahitaji falsafa ya ndani. Moja, kuelewa kwamba kwa nini muungano wetu unajumuisha nchi mbili, lakini ile iliyounda nchi ya pili haipo, imebaki jamhuri. Kwamba yani kwa nini jamhuri imeze Tanganyika? Hiyo inahitaji falsafa muda mrefu kidogo kuielewa. Na ndio maana nasema kwamba ni jamhuri inayoleta uchochezi, kwa sababu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni taifa ambalo limezaliwa baada ya uhuru. Ni taifa lililozaliwa baada ya Tanganyika na Zanzibar kukutana. Zilipoungana zilitengeneza kitu kimoja. Sasa wana teolojia nilifikiri wangetusaidia katika hili kwamba wawili wanapokutana unakuwa mwili mmoja. Wawili wanapokutana wanakuwa mwili mmoja. Manake mtu mke na mtu mume wanapokutana wanatengeneza mwili mmoja. Falsafa hiyo waliweza kuieleza vizuri. Lakini nafikiri na katika mianzo ya taifa letu kuna kutoelewa kwa namna hiyo ya fikra kwamba Zanzibar na Tanganyika tunazaa jamhuri, lakini hizi individuals hazifi. Hata katika ndoa bado ataendelea kuwepo mtu B na mtu A, alafu anatengeneza kitu kinaitwa familia. Kwa hiyo kitaendelea kuwepo na hilo ndilo zao kuu. Sasa Jamhuri ya Muungano nadhani ndio inayotakiwa kupewa maswali ya kutosha na inahitaji kuyajibu, kwa sababu kauli hizi zinaashiria kuna Tanganyika. Na ulipokuona wasikia wanasema, walikuwa wanasema watu wanatoka hivi Tanzania. Kwa hiyo inaashiria kwamba kuna Tanganyika. Na kwa kuonyesha kwamba jamhuri inalionyesha pia kwamba Tanganyika ipo, kila inapofika tarehe 9 Disemba tunaazimisha uhuru, lakini tunauita uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wa Tanzania.
Sio kweli, ni uhuru wa Tanganyika, kwa sababu mwaka 61 hilo taifa likuwepo, linaitwa Tanganyika, Tanzania. Kwa hiyo nadhani kuna maswali mengi ya kimsingi ambayo tunaweza tukawa tunawalaumu, lakini kumbe ni asili na wasukuma kusema hiki kipo, hiki kipo, hiki hakipo. Kwa hiyo watu wanaodai uwepo wa taifa linaitwa Tanganyika tusiwaone ni watu wabaya sana, kwa sababu wanasukumwa na asili kwamba hiki kitu kilikuwepo na kinaendelea kusema kwenye maandiko yetu, lakini kwa sura nyingine kwamba tunazungumza uhuru wa Tanzania. Sio uhuru wa Tanzania, ule ni uhuru wa Tanganyika. Kwa hiyo kumbe ambacho tungekuwa tunakisherehekea cha jamhuri ni siku za jamhuri ilipozaliwa. Kwa hiyo tungekuwa tunaita either Jamhuri Day au any name, kwa sababu hiyo ndiyo siku tunaitambua, na Tanganyika ndiyo iliyokuwa katika ukoloni, hii haikuwepo. Kwa hiyo kauli hizo zinaweza zikawa na muono huo. Kwa ufupi niseme hivyo, ila ina mchanganyo wa mambo mengi ili tuweze kuelewa. Lakini niseme ujue kwamba si mwezi sana umepita tumesikia kauli ya mtu anaitwa Yuda. Na waliosema kauli inaitwa Yuda wana mahusiano na Zanzibar. Sasa unapoona na hili linatokea, watu wanashika mdomo kwamba hivi kuna nini? Nini kinaendelea? Kwa hiyo kama alivyosema Dr. Mchunguzi, Tunahitaji tahadhari, tunahitaji kuyapima haya, na nafikiri ni sauti tosha ya kwamba watu wajifungie kufanya kitu tunakiita retreat, waangalie nyuma walipo na wanakokwenda, kwamba jamani, hizi kauli ni kwa bahati mbaya au zina kitu tunataarifiwa katika maisha ya kiroho, kwamba yawezekana tunaambiwa tuwe makini, jambo hili linaweza likatokea kesho, ila kwa sababu hatusikii jogoo likiwika mpaka liwike mara tatu.
Na wanakuelekea.
Unajua kila mtu ana jogoo lake, mpaka liwike mara tatu ndio tunaweza kutambua kwamba hapa kumbe.
Sasa.
Kwa hiyo nadhani kwa ufupi kama alivyosema Dr. Mchunguzi kwamba kunahitaji tahadhari, lakini sauti hizi tusizibeze, tusizichukue kwa udogo. Zinawezekana ni alamu inayotuambia tusipoiangalia sasa na tukarekebisha kile ambacho tunakiona kinaleta shida huko mbeleni, unaweza tukajenga ukuta. Ndio.
Dr. Mchunguzi unasemaje? Maana yake tutazame kama kuna haja kuwa na hiyo sera moja kwa pande zote mbili za muungano wetu ili kuweza kuondoa mkanganyiko huu ambao unaendelea na kila mmoja kupata ule usawa wa haki kwa wananchi wote, sio?
Sera zipo. Nashukuru sera zipo tayari, na fikiri shida inayojitokeza nayoiona mimi ni kwa kauli kwa mfano ya naibu waziri wa kazi mheshimiwa pale, ni kauli ambayo kidogo ina utata, na ni kauli kama alipotoka basi aliweza kupotoka. Na maana yangu ya kusema hivyo ni kwamba swala la ajira ndani ya hoteli za Zanzibar ni si swala la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na si swala la waziri au naibu waziri. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatoa sera, inatoa miongozo, inatoa taratibu, inaishia pale. Wanapokuwa wameajiriwa watu tayari, huwezi wewe mtunga sera na mwenye kanuni ukaja ukatuambia nitashiriki kuwaondoa. Hiyo sio kazi yako. Rudi kwenye sera, rudi kwenye kanuni, nenda kwa waajiri na waajiriwa. Unaowataja wana mikataba kati ya waajiri na waajiriwa. Kwa hiyo ni swala ambalo umego beyond. Kwa maana nyingine, umenunua mboga, umenunua kuku, mchele, sukari, nini, umekabidhi nyumbani wapike, halafu unakuta unaungua vidole wewe mwenyewe ndio unakoroga ile mboga. That is not your work. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri pale alitakiwa kusema tutaangalia kama serikali hii hali, tutakaa chini, sisi ni watunga sera, hizi hoteli tumezipa vibali sisi, tutaangalia mambo yao ya ajira yamekaaje, bila kutaja kwamba sijui unanielewa, ile ndio sehemu yake. Lakini pale aliruka akaenda mpaka jikoni, akagusa mikataba ya ajira kati ya mwajiri na mwajiriwa, halafu inaleta shida. La kwanza. La pili, Zanzibar ina utalii mkubwa sana na mzuri sana Zanzibar. Na kwa hiyo sekta ya mahoteli, utalii, mtu yeyote natoa ombi kwa heshima, anapoiongelea awe mwangalifu sana, awe kiongozi, awe mtu wa kawaida, kwa sababu unaweza ukacreate sensitivity kubwa katika utalii halafu ukaharibu dakika moja. Kule Ulaya na sehemu nyingine kuna kitu wanaita masoko au markets, na masoko au markets ukizigusa, umenielewa, unaweza ukagusa kitu tu, au sio? Halafu kile kitu kikija kwenda baadaye ukakuta kimegusa a wider spectrum, kwa kitu ambacho hatujakiongelea hapa wala hujaniuliza. Ni tulipofungua kombe la dunia jana, na uliona South Africa kwa sababu ya Afrophobia inavyochukiwa kule. Nalitamka bila kuficha, hujaniuliza, na ndio nakueleza ni kitu kiko kule, lakini unaona kinavyo na mnaenda hivyo. Na sisi ndio tuna host AFCON 2027 na South Africa ikiqualify kati ya Septemba na Machi, je, watakapokuja hapa ashumu wanazomewa ndani ya nchi yetu? Hujaniuliza, lakini natoa kama mfano huo ili mtu anapotoa kauli anapo nani. Kwa hiyo masuala ya utalii amesema Pateni si vizuri, masuala ya muungano, kauli za kiongozi, kauli zako mwananchi ziwe zile ambazo haziwezi kuleta sintofahamu. Kwa hiyo sio swala la sera tu, sera zipo, polisi zipo, lakini nafikiri Mheshimiwa Naibu Waziri, nachukua nafasi hii kumpa pole na kumtetea kwa kauli ile kwamba binadamu ukosea, na kama wale watu watakaomchukulia kama amekosea Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa niaba yake naomba wamsamehe.
Sasa na naiweka sawa kusema kwamba atawafukuza kazi, ila yeye alisema kwamba anatamani kuona Wazanzibari wanaajiriwa Kwa asilimia kubwa, na atahakikisha kwamba hilo linafanyika kwa asilimia kubwa.
Ndiyo, alisema hivyo, lakini inafuatana na interpretation ilivyo. Ilivyo ni kweli alisema hivyo, ila kiujumla wake nafikiri hilo swala angekwenda nalo kwenye sera, kwa sababu yeye ndiye mwenye sera, ndiye mwenye policies, akadili nalo kule, alafu baadaye akamwacha mwajiri na mwajiriwa. Labda niseme kitu kimoja, watu wataendelea kuajiriwa kwenye mahoteli Zanzibar, uchumi wa blue unazidi kukua. Juzi hata Singapore imekuja, imejoin in Zanzibar inakwenda kupaa zaidi kiutalii na kiuchumi na kadhalika, na watu wataendelea kuajiriwa. Idadi ya nani anaajiriwa kutoka wapi, ukishafungua milango ya ajira, ndugu yangu, usiangalie sana. Wanaweza wakaja wapishi wakubwa wazuri sana wa chakula kutoka Maldives au kutoka Zimbabwe au kutoka Ghana, wakawa ndio wapikaji wazuri wa chakula cha Zanzibar kwa maana ya hoteli za kitalii. Ndugu yangu, siseme mnatoka Maldives au Ghana au Zimbabwe, acha wapikie watu chakula, bora watu wale, Zanzibar ipate hela, utalii upae. Na Wazanzibari naamini wataendelea kupata ajira katika zile hoteli, na nafikiri hilo linawezekana wala halina tatizo.
Sasa kabisa. Walter, kwa upande wako unadhani nini hasa ambacho viongozi wanapaswa kuzingatia kwenye nyakati hizi ili tu kuhakikisha kwamba ule umoja wa muungano wetu unaendelea kuwa imara, sio?
Yes.
Kati ya Tanzania bara na visiwani.
Kama kuna dhambi ambayo tunapaswa kuiepuka kama tunataka kuona muungano unaendelea kudumu, ni hii dhambi ya kusema kwamba mimi ni Mzanzibari na hao wengine wakasema sisi ni Watanganyika. Ikishaanza kufikia hatua hiyo, maana yake ni kwamba kuna bomu kubwa ambalo tunalitengeneza hapo ambalo linaweza kawa ni hatari sana kwa huko baadaye. Ni moja ya kitu ambacho hata Mwalimu Nyerere alikikemea kwa nguvu kubwa sana. Wachambuzi wameweza kusema vizuri, lakini ukiangalia haya yanayoendelea hivi sasa ndiyo yanayotupa picha ya kwamba ni kwa jinsi gani tunahitaji katiba mpya. Katiba ambayo itaweza kuyaweka vyema na kwa usahihi masuala yanayohusu muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ulivyoweza kusikia sasa hivi kuna watoto wa mwaka 2000 na wenyewe sasa wamesema kumbe kuna kitu kilikuwa kinaitwa Tanganyika, wengine walikuwa hawakijui kabisa. Lakini sasa wameweza kuona mpaka bendera ya Tanganyika imetafutwa ilikokuwa, na sasa wanaiona kwenye mitandao kwamba Tanganyika nayo ilikuwa na bendera yake. Kwa hiyo ninadhani ni kipindi ambacho ni cha kupambana kuhakikisha kwamba ile katiba ambayo katiba mpya ambayo tumekuwa tukizungumza kwa kipindi kirefu hivi sasa, umuhimu wake hivi sasa unaonekana dhahiri fika kabisa kutokana na jinsi ambavyo watu wameweza kuwa na uelewa wa mambo. Kwa hiyo swala la katiba mpya ni swala ambalo halikwepeki. Na nasema hivi kwa sababu umeweza kuona kwenye bajeti ya jana iliposomwa, wakasema kwamba sasa magari ya Zanzibar yanaweza kuja Tanganyika, yakaja huku Tanzania na wasiwe na kizuizi chochote, ili mradi tu kwamba wamelipa vibali vyote kule Zanzibar. Sasa umeweza kuona chokochoko iliyokuja kwamba sasa magari yao ruksa kuja Tanganyika, lakini sisi kufanya hata kazi ya usafi pale Zanzibar haturuhusiwi. Maanake wanachukua ile kauli ya naibu waziri, wanakwambia magari ya Zanzibar yanaweza kuja Tanzania, lakini magari ya Tanzania hayajazungumzwa kuweza kuingia Zanzibar.
Kuingia Zanzibar.
Kwa hiyo unaweza kuona huo kwa kasi jinsi unavyozidi kuwa ni mkubwa zaidi. Lakini vile vile wanaona kama Wazanzibari wao wamepewa nafasi kubwa, kana kwamba kuna kitu ambacho wanabembelezwa sana. Yaani kwa mfano Wazanzibari wao ukiwaangalia ni wafanyabiashara wakubwa sana katika upande wa Tanzania bara. Ukienda kule Kariakoo utakutana Wazanzibari wengi. Ukienda maeneo mengi utasikia duka la Mpemba, utasikia hivi. Lakini ukienda Zanzibar ni ngumu sana kusikia maduka ya Mangi. Ni ngumu sana kuyasikia. Lakini watu wanaona kama vile Wazanzibari wamekuwa kama mtoto wa mwisho, yani wanadekezwa to the maximum. Kiasi kwamba wametaka kuanza kuwa ni mzigo kwa Tanzania bara. Kwa hiyo ni jambo ambalo linabidi kutatuliwa kwa haraka sana kama tunataka kuona kwamba Tanzania inaendelea kubaki kuwa moja. Ni vizuri sana suala la muungano Likaweza kutizamwa na tukarudi kwenye ile kwa mfano katiba pendekezwa ya Jaji Warioba na kuweza kuwaona kwamba ni kitu gani ambacho walipendekeza kule kinachohusu muungano na kama kinaweza kutufaa kwa sasa kikaweza kutumiwa ili kuweza kuokoa hii hali ambayo tunaiona hivi sasa. Ni jambo ambalo linaweza likaonekana. Unajua sasa hivi kuna viongozi ambao wanachukulia vitu kwa ukubwa wake, lakini kuna viongozi wengine wanaweza kachukulia mambo kwa mzaha tu, wakachukulia kama vile acha liende. Watasema mwisho wa siku watakaa kimya, lakini hiyo ni mbaya sana. Kwamba watasema kesho watakaa kimya. Tunaona matokeo ya watu kukaa kimya na yenyewe yana athari kubwa sana katika nchi pale ambapo mambo yanataka kufumuka. Kwa hiyo umuhimu wa katiba mpya ni mkubwa sana, na kama alivyosema mwanahistoria pale kwamba ile Tanganyika ilienda wapi ni mambo ambayo yanapaswa kuwekwa bayana, kwamba hawa wawili walioungana, mbona mmoja yuko hai lakini mwingine mbona hatumuoni? Kwa hiyo ni mambo ambayo yanapaswa kuzungumzwa kwa umakini mkubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia hivi sasa kwa mfano yamezungumzwa haya yaliyozungumzwa, lakini kwa upande wetu huku Tanzania bara hatujamsikilia waziri anayehusika na masuala ya muungano akiyasemea yale na kuyatolea ufafanuzi. Kwa hiyo kwa sababu ni mambo ambayo yanahusu muungano. Kwa hiyo ni kipindi ambacho kwa kweli taifa linahitaji katiba mpya, na ni mojawapo ya ahadi ya Chama cha Mapinduzi kwamba katiba mpya iweze kupatikana, na kupatikana katiba mpya maana yake tunaamini kwamba tutaweza kupata suluhu ya haya ambayo tunayaona hivi sasa.
Sasa tufunge mjadala huu wa haya ambayo yanaendelea kati ya Uzanzibari na Uzanzibara. Patenius, kwa kifupi sana sana sana, kwa haya ambayo yanaendelea, naamini kila mmoja hatamani kuweza kuona muungano unavunjika baina ya Tanzania na Tanzania bara na visiwani. Kitu gani hasa tuzingatie na nini kifanye kwenye nyakati hizi, Patenius? Kwa kifupi tu.
La kwanza, sijui kama kila mmoja hataki muungano uvunjike, kila mmoja sijui. Ila ukiniuliza mimi unataka muungano uvunjike, nitakujibu hapana. Ila siwezi nikasema kila mmoja hataki. Sijui. Hilo sifahamu. La kwanza. La pili, tunapokuwa kwenye mahusiano ya wawili tukatengeneza mwili mmoja, hawa individuals wanabaki na tunasema uniqueness yao. Kwa hiyo kujisema mimi ni Samira na mimi ni Paternus ni sawa. Kwa hiyo huyu mmoja kusema mimi ni Mzanzibari na huyu ni Mtanganyika sio shida, kwa sababu hiyo uniqueness ndio iliyotufanya tukutane. Kwa hiyo watu kujitamka kama Wazanzibari ni tunu ya Kitanzania, kujitamka kama Mbara ni tunu ya ubara huo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuangalie picha pana. Picha pana tulionayo ni kwamba muungano wetu una maswali ya kujibu, na anayesema una maswali ya kujibu asionekane mbaya. Kuna vitu tunahitaji kuviweka vizuri. Lakini la pili, sikatai uwepo wa katiba mpya, lakini kauli hizi hazijaandikwa kwamba uziseme kwenye katiba. Tuna jamii ambayo ina upotofu fulani. Wenzangu ndio wanasema kuteleza sio kuanguka, lakini unaweza ukavunja mguu. Hujaanguka, ila umeteleza ukajiungia kwenye jiwe likakupiga kaenka kako ukawa unachechemea. Kuchechemea tunakuona huko ndo kuchechemea. Au basi ukateleza ukaangukia kwenye msumari umekuchoma. Na sisi kitu kizito kimetupiga kichwani. Kwa hiyo nafikiri viongozi wetu kwa kauli hizi zinazotoka kila mara, kila kona, sio tu za Zanzibar, hata huku bara na hata bara kumewahi kutokea kauli ya marehemu kiongozi mmoja, Mungu amrehemu, ilikuwa ilileta ukakasi. Kwa hiyo vitu vipo kila kona, na ndio maana mimi nasema kwamba ili tuweze kuviweka vizuri vitu hivi, turejee katika mianzo ya taifa letu. Tanzania, Jamhuri ya Muungano ilitoka wapi? Hao kama ambavyo tumesema, wawili hawa walioungana, kama mmoja alikufa, angalau tuonyeshwe kaburi tu tunapeleka maua. Siku ya, kwa mfano mimi ni Mkristo Mkatoliki, ipo siku ya marehemu wote, na sisi twende tukaweke taji pale kwamba tulikuwa na huyu mwenzetu alifariki na kaburi lake liko hapa. Lakini tunaendelea kumshangilia kila tarehe 9 mwezi wa 12. Kwa hiyo mimi niombe sana kwamba viongozi wasiturudishe nyuma, wajue jamii ya Watanzania inasikiliza kwa makini na inaona kwa macho mawili. Mtoto aliyezaliwa jana ataiuliza tu Tanganyika iko wapi?
Sawa sawa kabisa. Tunazidi kusonga mbele hapa ndani ya Kasri. Muda unakimbia sana, dakika 30 inaingia hapo baada ya kutimu saa 1, na hapa ndani mimi naendelea na mazungumzo na kubwa sasa hivi tunakwenda kuitazama sasa bajeti kuu ya serikali.
Kasri hili hapa.
Mjadala wetu unaelekea kwenye bajeti kuu ya serikali kwa mwaka 2026-2027 ambapo iliwasilishwa hapo jana kwa mara ya kwanza kabisa na Balozi Hamisi Musa Omar akiwa waziri wa fedha, na bajeti hiyo ikajadiliwa ama inajadiliwa kwa kuzingatia mwelekeo wa mapato ya ndani, mikopo ya vijana pamoja na mapendekezo ya kuongeza mikopo ya vijana hadi kufikia 15% ili tu kuweza kuchochea masuala ya ajira kwa vijana wengi hapa nchini. Basi nasi hapa studioni tunaelekeza mjadala wetu huko tuweze kuona kwa namna ipi basi bajeti hii imeleta jambo hapa ndani. Kwanza kabisa nianze kwa Paternus. Bajeti bila shaka umefuatilia uzuri, umeiona katika uzito wa namna upi hasa tunapoelekea katika dira yetu ile ya 2050?
Kwanza ni bajeti ambayo inalenga vyanzo vya ndani kuliko utegemezi mkubwa uliokuwepo, japo bado kuna masuala ya msingi ya utawala wake, management yake, kwa sababu ni 10% iliyoongezeka kutoka kwenye bajeti ya 2025-26. Kwa hiyo kutoka 56 trilioni kwenda kwenye 62 na ushe. Sasa ukiziangalia hizo, tumekuwa na bajeti za aina hiyo, lakini tumekuwa tufikii malengo yetu inavyostahili. Kwa hiyo vile vile unapoiangalia na bajeti hii ya sasa, unaona kweli bado vyanzo vya mapato ni vile vile 9. Walichokifanya, wameongeza bei na ushuru katika mambo yale yale 9. Sasa hii tafsiri yake ni kubwa sana, kwa maana ya kwamba kile ambacho kinaongezeka kinakuja kumgharimu mtu mmoja mmoja. Na kwa kuwa unajua uchumi wetu haujitafsiri katika mtu mmoja mmoja, tuna uchumi wa jumla, hii itakuja kuleta mgogoro mkubwa. Kwa hiyo kumbe wanatakiwa serikali ipambane kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kuna usafi ndani ya serikali, usafi katika matumizi, usafi katika kila kitu watakachokifanya, kusudi angalau wapunguze kelele ambazo zitajitokeza kwa wananchi.
Kwa mantiki hiyo nataka kusema kwamba hatutoboi kwenye dira 2050 kwa bajeti hii ya trilioni 62 kutokana na mpango kuwa ni uko katika sehemu ile ile.
Ni bahati mbaya serikali ya jamhuri imefanya dira kana kwamba ni kitu cha miaka 5, cha miaka 25. Kwa hiyo mtu akisikia anaweza akafikiri kwamba mambo yanaharibika. Hapana, ni miaka 25. Ila nguvu inayosemwa na jamhuri, serikali ya jamhuri kuhusiana na dira ni kana kwamba inatimia ndani ya miaka 5. Sasa hili ni mapema walirekebishe, kwa sababu litakuja kuleta mayowe baadaye. Itakuja kuleta mayowe baadaye. Ninasema hivyo kwa sababu hatujui kitakachotokea kesho. Sasa hivi tuna vita ya Irani inaendelea, kesho inaweza isiwe vita ya Irani tena, ikawa ni vita na taifa jingine. Kwa hiyo lazima tuangalie mambo yote hayo vizuri. Kwa hiyo kikubwa ndo maana najikita kwamba kwenye matumizi yetu na usafi wa serikali, kuhakikisha kwamba serikali matumizi yake ni madogo, lakini ukiangalia bajeti yenyewe karibia 85% bado ni matumizi.
Sawa sawa.
Sasa ni ngumu. Kilichobadilika tu ni kimoja tu kwamba tumeongeza gharama ya kutegemea ndani, lakini vyanzo vimebaki vile vile, hakuna chanzo kipya na matumizi ni yale yale na yanaelekezwa kwenye miradi ile ile.
Dr. Mchunguzi, kwa upande wako unatazama kwa jicho lipi bajeti ya serikali kwa mwaka huu?
Kwanza bajeti nimeisikiliza yote na nimeipitia. Ni bajeti kubwa kwenda trilioni 62, ni bajeti kubwa, lakini wasiwasi wangu ni mapato ya ndani kwa ajili ya kutekeleza bajeti, na kuwa a bit curious kwamba tunafanyaje kwa ajili ya hilo. Nimekuwa nikiziangalia bajeti kwa miaka mingi na inanipeleka kwenye thinking ambayo nimekuwa nikiongea mara kwa mara kwamba tunafika mahala sasa kama taifa, tunazo wizara, tunayo serikali, tunao viongozi, tunao washauri, lakini sasa tunahitaji vitu vinavyoitwa think tank au matenki yanayofikiri.
Singapore aliyekuja juzi hapa, tulikuwa tunalingana naye kwa uchumi miaka ya 60 kwenda 70. Ukubwa wake ni 1/3 ya mkoa wa Dar es Salaam. Mkoa wa Dar es Salaam ni mara 3 ya ukubwa wa taifa la Singapore. Mkoa wa Dar es Salaam ana square mita tu 700, tuna 2100. Singapore ana GDP leo ya dola za Marekani 789 bilioni. Sisi tuna 80 bilioni. Tukiwa 60 milioni, tukiwa na vyote tulivyo navyo, tuna uwezo mkubwa sisi wa kukaa tena leo sasa na kusema tuchukue experts au wataalamu. Serikali inao washauri, inao viongozi, tunazo wizara, tunazo nini. Ni wakati wa kupata wataalamu wa kukaa chini na kusema tunapataje mapato mengi zaidi mpaka bajeti yetu ndani ya miaka mitano ngapi ikafika trilioni 100, 120. Hilo linawezekana. Sina uhakika kama tunatumia experts wetu wote vizuri tuliokuwa nao. Walioendelea kwa taarifa yako na wakaenda vizuri, wamekwenda kwa kutumia sana human capital ya experts katika kutoa. Unajua, naweza kuwa na mawazo, unaweza kuwa na mawazo, Nguma anaweza kuwa na mawazo na Patenus, kama hauko katika mfumo fulani wa institute fulani au wa think tank fulani au wa taasisi fulani, mawazo yale utakayotoa yanaishia pale pale. Marekani ina think tank 2500, India ina think tank 1900, South Africa anazo 100, Kenya anazo zaidi ya 50 na kadhalika. Sisi tunazo 3. Twaweza, ESRF na Repoa. Ni wakati wa sisi sasa kusema tunachukua experts wetu wakae chini wasaidiane. Kuna utaalamu mkubwa sana wa kuwezesha hayo mapato ya ndani tunayoyatafuta na tukajitegemea hata bila bajeti ya nje ndani ya utaalamu wa watu wetu. Nashukuru vyuo vikuu vyetu vinafanya kazi nzuri na taasisi aina hiyo, lakini ni research ngapi zimefanyika kule za masters, za PhD zinazohusiana na haya, zimeishia wapi? Ziko kwenye shelf. Ni mali ya mwana researcher, ni mali ya chuo kikuu. Ni wakati wa kuwa na think tanks, serikali ikazitambua, serikali ikazigharimia, experts wakaa chini wakapika vichwa kama Singapore alivyofanya na wengine, na kutoka pale tutaweza kupata mapato ya ndani. Otherwise budget nimeiona ni nzuri. Tuangalie utekelezaji wake. Yako mambo mazuri nimeyapenda, ya kuongeza 10% kwenda 15% kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Ni mambo niliyapenda, kuondoa kodi kwenye mita za gesi ili kutunza mazingira na vitu vingine vingi vya namna ile. Lakini bado tuna uwezo wa kutumia experts wetu ndani ya nchi ambao, narudia, kwa sijauona sana, na kama upo ni kidogo, na ndio wakati wa kuutumia sasa tunaporudi kwamba asilimia kubwa ya fedha yetu ya budget tunaipata ndani. Bila hiyo tunaweza kufika tumechoka au tusifike, na hata kama tumefika tutafika tuko hoi bin taabani.
Wote kwa upande wako unaona malengo ya kukusanya mapato ambayo yanagharamia bajeti hii kwamba yanaweza kufikiwa kwa kiasi gani hasa?
Nachoweza kusema cha kwanza ni kwamba hii bajeti sio bajeti nyepesi. Ni bajeti ambayo Watanzania wanapaswa kujifunga, tunapaswa kujifunga mkanda kweli kweli kama tunataka kuitimiza. Kwa sababu ukiangalia ni kwamba ukiangalia mazingira yalivyo hivi sasa ya kiuchumi ndani na nje, unaweza ukapata picture ya kuona kwamba ni kwa namna gani bajeti hii ambavyo imeng'ata na kupuliza. Kwa sababu ukiangalia hivi sasa bajeti kwa mfano bidhaa zinazotoka nje, ushuru umeweza kuongezeka kuanzia 8% kwenda juu. Sasa kwa nchi ambayo inategemea inanunua bidhaa zake kwa zaidi ya 70% kutoka nje, unaweza ukapata picture ya kwamba ni kwa namna gani ambavyo kunaweza kukawepo na mfumuko mkubwa wa bei ambao unatokana na ushuru, kodi na tozo ambazo zimeongezwa kwenye maeneo mbalimbali. Nasema hivyo nikiwa na maana ya kwamba ukienda kwa mfano unazungumzia habari kwa mfano ya mafuta ya kula. Sisi Tanzania tunaagiza zaidi ya tani 350,000 mpaka tani 400,000 ya mafuta kutoka nje. Na nikwambie viwanda vingi vinavyotengeneza mafuta ya kula hapa bado kuna malighafi wanazoziagiza kutoka nje kwa ajili ya kutengeneza hayo mafuta. Sasa kinachotoka nje kimewekewa ushuru.
Mkubwa. Lengo na sababu wanakuambia ni kulinda viwanda vya ndani. Lakini je, hivi viwanda vya ndani vimeshafikia uwezo wa kuweza kuzalisha kutosheleza soko la ndani? Maana yake hakuna. Maana yake ni kwamba bado tunahitaji shehena ya mafuta ya kula kutoka nje. Sasa ukiangalia kwa mfano, tumesema kwamba haya mafuta kutoka nje maana yake yameshaongezewa ushuru. Kama tunahitaji tani 350,000 mpaka tani 400,000, maana yake ni kwamba kama tumeongeza ushuru, yatakapofika hapa maana yake bei yake haitakuwa kama tunavyonunua hivi sasa. Na hapo hapo ukumbuke yanakuja kwa gharama ambayo ni ya tofauti ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Sasa hivi gharama ya usafirishaji imeendelea kuongezeka kutokana na kuongezeka kwa gharama za mafuta. Hivi sasa tunazidi kusikia habari mpya kinachoendelea huko Irani. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba pamoja na kwamba hakuna utulivu na hatujui utulivu, kukosekana kwa utulivu huu unaweza kuwepo kwa kipindi gani, maana yake kwamba unaweza kuona kwamba mfumuko wa bei kwenye upande wa mafuta utakuwa ni mkali kwa kiasi gani, kwamba unakuwa na ukali wa mafuta ya kula mpaka na ukali wa mafuta ya kusafirisha hayo mafuta ya kula. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mambo hayawezi kuwa mepesi hata kidogo. Dokta hapa amezungumza habari ya ajira kwamba sasa kumetengwa ile 15% kutoka 10%. Ukija kuangalia mchanganuo wake bado ni kama vile 10% imebaki kuwa ile ile, ambayo hiyo hiyo 10% ni kitendawili. Umeweza kusikiliza michango ya wabunge. Wabunge anakuambia anakwenda kijana kwenda anaandika proposal yake, anaomba mkopo wa shilingi milioni 5, lakini mwisho wa siku anaambulia milioni 1,500,000. Anaambulia aidha apate milioni 1 au apate milioni 5. Lakini katika hii 15% kuna 5% ambayo imewekwa, kuna 5% inatoka kwa ajili ya kuboresha masoko kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mchanganuo wake ni kama unang'ata na kupuliza, lakini kama vile tuko pale pale. Hakuna ambako tumesogea. Lakini kama hela ikipatikana na utekelezaji ukafanyika, itakuwa ni jambo zuri kwa vijana na litawasaidia, hasa tunapozungumza habari ya kuwanyanyua vijana kwenye viwanda vidogo vidogo. Lakini unaweza kwenda kwenye maeneo mengine, nenda katizame kwa mfano kwenye eneo kwa mfano la bodaboda. Kuna msamaha umetoka kwenye vifaa hivi, kwenye upande wa vifaa ambavyo ni vya umeme pamoja na vile ambavyo vinatumia gesi. Kwa bodaboda zinazotumia gesi pamoja na umeme kuna msamaha ambao uko pale, msamaha wa kikodi. Lakini ukienda kwenye hizi bodaboda nyingine zinazotumia mafuta kuna ongezeko la 5%. Sasa ukija kuangalia matokeo yake ni nini? Ni kwamba zile zinazotumia ambazo zinatumia mafuta bado zina uhitaji, zinahitajika zaidi ukilinganisha na zile ambazo zinatumia umeme pamoja na gesi, kulingana na jiografia yetu ya Tanzania. Ni rahisi kutumia zile za umeme na gesi katika eneo kwa mfano Dar es Salaam, lakini ambaye yuko kule Kigoma ndani ndani kule bado anahitaji haya mapikipiki ambayo yanatumia mafuta kulingana na mazingira yake jinsi yalivyo.
Lengo la serikali wamelisema kutaka kuhakikisha kwamba tunakwenda na hali halisi ilivyo, sio ya matumizi ya nishati safi.
Hali halisi, lakini kwa gharama ya nani?
Kwa gharama ya nani?
Yes, gharama ya nani? Maanake ni gharama ya mwananchi. Unajua ninachotamani kwenye hii budget, lazima tuwaandae Watanzania kisaikolojia. Unajua tusipowaandaa kisaikolojia kwa kuambia kwamba sasa hivi ni kipindi cha kujifunga mkanda, ni kipindi cha kufanya kazi kwa zaidi, ni kipindi ambacho kinahitaji uwe na discipline ya matumizi ya fedha, matokeo yake wataendelea kulalamika na kuingiana kwenye misuguano na serikali. Yote ni kwa sababu tunawaambia vitu ambavyo sio sahihi. Na kwa hiyo kuwaambia ukweli kwamba katika bajeti hii tujiandae kwamba hata kwenye ada zitakazokuja mwakani zitakuwa tofauti na ada tulizolipa mwaka huu, ni jambo ambalo ni sahihi kabisa, kwa sababu gharama zitakwenda kuongezeka kwa kiwango fulani katika maisha, kwa sababu unatoka kulipa kukusanya trilioni 56 ambazo kuzipata zote, alafu unakwenda kwenye trilioni 62.3.
Aha.
Maana yake kuna ongezeko la 10%. Maana yake ni kwamba na ukienda ni maeneo yale yale ambayo ndio yameenda kuongezewa kodi, kwamba tumeenda kwenye sigara tumeongeza kodi, lakini pia tumekwenda kwenye sukari tumeongeza tozo. Sasa unaweza ukaona kwamba lazima umwandae huyu mtu kwamba bajeti hii itakapoanza kutekelezwa, tegemea bei mpya ya sukari kutokana na kwamba kuna kitu fulani kimeongezwa. Kwa hiyo mtu aanze kujiandaa, ujue kwamba bajeti imeongezeka, kodi imeongezeka, lakini vipato vya watu wetu bado viko pale pale. Kwa hiyo lazima umwandae ili aweze kujua kwamba aidha nichague kusuka au kunyoa.
Mhm.
Bila shaka panahitaji mambo mengi sana. Paternus, unataka kuongea kitu hapo kujazia?
Nitaka kuongeza kidogo kwamba ninaungana kabisa. Nataka nisome hili jedwali kidogo tu kusudi angalau waelewe mwenzangu alichokuwa nakizungumza. Vyanzo vya mapato ya ndani: ushuru wa forodha. Ushuru wa forodha. Namba 2, ushuru wa bidhaa za nje. Namba 3, ushuru wa bidhaa za ndani. Namba 4, VAT bidhaa za nje. Namba 5, VAT bidhaa za ndani. Namba 6, kodi ya mapato. Namba 7, kodi nyingine. Namba 8, mapato yasiyo ya kikodi MDAs. Namba 9, mapato ya halmashauri. Hivyo vyote ni kodi yani. Kwa hiyo ukiangalia uchumi wetu tunaozungumza na bajeti hii ni tax led development.
Kwa hiyo bajeti hii namna inavyokwenda kwa mtazamo wako Paternus, inamweka mwananchi katika hali ya namna ipi?
Yani
Kwenye ahueni ama tunakwenda katika wakati upi?
inamweka mwananchi katika ugumu kwa sababu yote hayo, hizo kodi tunazozungumza, yeye ndiye mlipaji. Sasa kunapokuwa kuna mambo ya raia kuwa na shida ya kupata mafuta kwa gharama kubwa, mpunga kwa gharama kubwa, mchele, sisi unajua ni ugali na ni mchele, sio kama Sudani mkate. Serikali ijipange kwa sababu raia wa jamhuri hawajaambiwa. Na hiki ndicho nilichokitegemea nilipomsikia waziri wa fedha. Alitakiwa aanze na hilo la kuambia, kama alivyotoka kusema mchambuzi mwenzangu, kwamba tujipange. Utegemezi wa nje tunaupunguza, kwa sababu tulikuwa tunakusanya karibia trilioni 15 kutoka nje, kwamba sasa tunataka kupunguza kutoka trilioni 15 kwenda trilioni 2. Sasa sio kitu cha ghafla hivyo, kinahitaji mkakati wa muda mrefu kuhakikisha watu wameelewa kwa undani tabia zao za kutumia, vyanzo vya mapato vinavyoeleweka, kwa sababu watu wasipolipa kodi wakaanza kuevade tax, na yenyewe ni ya kisheria, hatutafika popote. Serikali inakimbilia wapi? Sasa kuna mambo mengi yanaweza yakajitokeza ya kidunia ambayo hatuyategemei leo. Yaani kesho kunaweza ukacha hapo watu kasema dunia nzima iko kwenye giza. Kwa hiyo bajeti hii ni bajeti ya mwananchi, mwananchi kufa njaa. Ni bajeti ya mwananchi kupiga kelele kuingia barabarani. Na sioni mkakati wa serikali.
Katika bajeti hii ambayo imekusudia zaidi kuchukua mapato ya ndani ya nchi kuliko nje ya nchi, unadhani kuna sekta zipi ambazo ukizitazama zina umuhimu ama unaziona zina nguvu kidogo ya kuleta ukusanyaji wa mapato katika kuisogeza bajeti hii kwenda katika ile hali inayotazamiwa?
Ndio, ipo, ila cha kwanza ambacho watu inabidi tufahamu kwamba tunapoingia katika masuala ya kujenga uchumi tunahitaji mkakati wa muda mrefu. Tunahitaji, yani sio kitu cha kuamka leo kesho kikatekelezeka. Na ndio maana mwenzangu Dr. Mchunguzi alivyosema think tank, tunawatumiaje wataalamu wa ndani? Kuna vitu vingi ambavyo tunaweza kuvifanya kwenye utalii, lakini ukiangalia sasa katika utalii sheria zinazoanza kuwekwa, kila kitu kinabadilika. Ukiingia unaona unasema kodi ya mapato. Kodi ya mapato hapo tunazungumzia mishahara yetu wafanyakazi. Kodi ya mapato tunazungumzia mishahara ya wafanyakazi. Imetoka 13 trilioni kwenda 15. Trilioni zaidi ya 2 zimeongezeka. Na ukiangalia kuanzia mwaka 2024, 25, 25, 26, hakuna sehemu kunapungua, kote kunaongezeka by big margin. Hakuna sehemu kunapungua. Sasa hili unajua lina, kwa sababu mimi natokea kwenye uongozi, watasema wachumi na watu wa migogoro, hili linaenda kuleta mgogoro kwa wananchi, kwa sababu wananchi wataanza kushuhudia maisha kuwa magumu, kwamba 10,000 niliyokuwa nayo jana leo hii haiwezi ukashika vitu kwenye kiganja tena, havipo.
Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo mwisho wa siku navyoiona hali ya kisiasa, hatuna uvumilivu wa kisiasa, kelele zinaenda kuwa nyingi. Sasa hivi watu ndio wataona, ila tutakapoanza tarehe 1 Julai kuitekeleza, Disemba hapa mtaona watu tutakavyokuwa tumekunja ndita.
Mchunguzi, uchumi wa Tanzania kwa sasa una uwezo wa, unaotazama kwamba una uwezo wa kubeba bajeti kubwa ya kiasi hichi bila kuongeza ile nakisi sasa ya bajeti yenyewe na kuleta ugumu wa maisha kama kina Paternus walivyozungumza.
Tuna uwezo mkubwa wa kuinua uchumi wetu.
Mkubwa tu kama nilivyosema. Kwa nini niliongelea habari ya think tanks? Expertism ni kwamba, na mliwahi kuongea hapa, ulikuwa na wachambuzi wakati fulani, nashukuru mliongelea sana, mtu mmoja akaongelea gridi ya maji, akaongelea umwagiliaji, wakati mnaongea swala la Singapore na kadhalika, na mwenzangu Pateno sasa hivi ameongelea habari ya utalii. Tunao uwezo kama taifa wa kupata fedha nyingi nje ya kodi, kodi tozo, nje kodi tozo, kodi tozo, tunao kama taifa. Siuoni, narudia, siuoni. Upo uwezo huo. Yaani utalii leo unaotuingizia trilioni 357, tunao uwezo wa kutransform utalii, wa kukaa chini. Ni swala la kuangalia tu kwamba ni kitu gani, uwezo ukawa na vyote, si ndio? Swala la kusema hivi, kipi ambacho tukikigusa hapa tunaweza tukaraise trilioni kadhaa na tukakiwekea umuhimu wa namna fulani. I don't see that. Sioni, na inawezekana kabisa. Sasa ni swala la kukaa chini na kujipanga na kusema hivi, kipi ambacho tukikigusa, acha tozo, acha kodi. Kweli hatuna nchi nzima hii ya landscape kutoka Kagera kwenda Mtwara kwenda nini, na ardhi na mito na maziwa makuu matatu na utalii na ardhi yetu na kilimo chetu na mabonde yote na kila kitu, bado tunatakiwa kuwa kwenye tozo kodi, tozo kodi. Wataalamu wako wapi? Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia sana. Mimi ninachoamini, uchumi wetu wa Tanzania una uwezo wa kubeba bajeti yetu bila tatizo, na tunaweza hata in the future tuka service budget yetu kwa asilimia ndogo sana ya kutoka nje.
Kwa upande wako sekta zipi kuu tatu zikitazamwa zaidi unaweza kidogo zikaleta ahueni?
Madini, utalii, kilimo.
Kilimo.
Aha. Watu wanasemaje kwenye hili? Kwako unazipa kipaumbele sekta kuu zipi ambazo zikitazamwa na kuletewa msisitizo zaidi zinaweza zikaleta matokeo mazuri kuelekea kwenye bajeti yetu hii?
Sekta ni hizo: utalii, madini, sekta ya usafirishaji, sekta ambayo inaweza ikaongeza mapato kwa kiwango kikubwa. Kwa maana nazungumzia pia na upande wa bandari, ukitumika ni sekta ambayo inaweza ikaleta mapato mengi sana, lakini vile vile kwenye upande wa kilimo ni sekta ambayo inaweza ikafanya vizuri kama serikali ikiweza kuitumia vizuri.
Bandari.
Aha.
Yes.
Kwenye bajeti ambayo imepita, kitu gani mnakiona kidogo kinaweza kuwa kinaleta ukakasi na pengine kinapaswa kutazamwa zaidi kama si kupunguzwa ili kuweza kuleta ahueni kidogo na watu kupumua?
Viko vitu, kwa mfano ukiangalia kuna maeneo ambayo wamekwenda kuyagusa. Kwa mfano ukiangalia vifaa vya ujenzi, ukiangalia vifaa vya ujenzi vingi tulivyo navyo hapa, vingi vinatoka nje. Vifaa vingi vya ujenzi vinatoka nje. Sasa kwa sababu vimeenda kuwekewa kodi, maana yake gharama ya ujenzi hivi sasa nayo inakwenda kuongezeka. Lakini vile vile kama alivyokwisha kusema kwenye upande wa mafuta, lakini vile vile kwenye upande wa sukari na kwenyewe kule ambako kumeongezwa pia tozo, na yenyewe pia itakuwa ni shida. Lakini ukienda kuangalia eneo lingine ni kwa mfano kwenye kuna eneo ambalo ni la muhimu sana limeongezwa kodi ambayo na yenyewe pia inaweza ikawaumiza sana wananchi. Kwa mfano kwenye mavazi. Unajua wametoa ahueni kwenye viwanda vinavyotengeneza nguo hapa Tanzania, kwa maana wanaotumia pamba ya hapa Tanzania, lakini maana yake ni kwamba sasa hivi ukiagiza wanaoagiza vitambaa kwa ajili ya kushona au nguo kutoka nje, maana yake ni kwamba sasa kuna kodi ambayo imeongezeka pale. Lakini tujiulize hapa kati yetu ni nani amevaa nguo imeandikwa Made in Tanzania? Kati yetu ni nani amevaa nguo ambayo imeandikwa Made in Tanzania?
Asante.
Hakuna.
Sasa unaweza ukajiuliza
Mimi hapa.
hicho kitenge sio cha Kongo kweli hicho?
Made in Tanzania.
No. Mimi Tanzania.
Na chemicals zilizotengeneza kitenge kiwandani ni za Tanzania. Chemicals zilizotengeneza kitenge.
Hizi chemicals. Mungu anajua na Yesu anaelewa.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo sio, yani kila sehemu imeguswa kuanzia kwenye kula, kulala mpaka kuvaa, kwamba sasa inabidi kwamba kuna namna ambavyo kodi imeweza kuongezeka kwa ukali sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ndiyo serikali imeweza kuangalia namna gani ya kulinda viwanda vyetu, lakini tunalinda viwanda ambavyo bado havizalishi kutosheleza soko letu la ndani. Soko letu la ndani tu hapa. Lakini vile vile kuna namna ambavyo tumesahau kwamba tunayo bandari ambayo inahudumia takriban nchi
Ndio.
Tisa.
Tisa.
tisa kwa hapa Tanzania. Sasa unapoongeza hizi shuru na tozo, Maana yake kuna namna ambavyo unataka kuanza kuwafikirisha watu kutumia bandari ya Zanzibar zaidi ya bandari ya Mombasa kuliko kutumia hii ya kwetu hapa. Na ukumbuke sasa hivi hata bandarini kuna mapato ambayo yanakosekana kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo watu wengi wanazungusha mizigo yao, mingine wanashushia kule Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ni vizuri serikali ikaweza kuangalia haya mazingira ili baadaye tusije tukaja tukaingia kwenye mkwamo mkubwa. Katika bajeti hii kuna namna ambavyo watu wanaweza wasipige maendeleo, yale maendeleo ya mtu mmoja mmoja tusiyaone sana, bali tukaweza kuona tu mabarabara labda yanatengenezwa na vitu vingine, lakini watu ambao ndio wa kuweza kudrive huo uchumi tusiwaone, kutokana na kwamba fedha nyingi ambayo watu watakuwa wanafanya ni kama vile wanaifanyia kazi serikali, wanaifanyia kazi budget. Na kwambia itafika kipindi ukipata zile risiti za EFD ukaenda nyumbani ukakaa ukapiga mahesabu ya kodi ulizolipa kwa siku, unaweza ukaumwa kichwa.
Ndio.
Lakini mbaya zaidi ni kwamba kuna kipindi ambacho kitafika Watanzania watakuwa hawana uwezo wa kuweza kujigharimu, hasa ukizingatia kwamba bado tuna kundi kubwa la vijana wengi ambao hawana ajira. Leo hii tunazungumza habari kwa mfano ya vijana ambao tunasema vijana tunairasimisha sekta ambayo sio kwa rasmi, sasa tunaifanya kuwa sekta rasmi, kwa maana ya kwamba sasa watu wakasajili biashara zao na tunawaambia kwamba ndani ya mwaka mmoja tutakuja kukusanya kodi. Hatujawaambia pengine ndani ya baada ya huo mwaka mmoja tutakuja kukusanya kiasi gani, hakipo. Inawezekana mwakani, kwa sababu maana yake ni kwamba kama unasamehewa kodi, maana yake ni kwamba mwezi wa saba ujao utakapoanza mwaka unaofuata, maana yake ni kwamba tutaanza kuchukua kodi yetu. Kwa hiyo ni vizuri sana watu tukaona namna gani, sio tu kukusanya kodi, tufikirie namna ya kusaidia hilo kundi. Walifanya vizuri sana wakati ule wa kurasimisha wafanyabiashara wadogo wadogo wa madini, ambapo hivi sasa ukija kuangalia wanachangia zaidi ya 40% kwenye sekta ya madini. Unaweza kuona kwamba kuna hatua kubwa ambayo ilifanya, lakini unajua kwa nini waliweza kufika pale? Walifika pale kwa sababu waliweza kuunganishwa na taasisi za kifedha, wakapata mikopo na hivyo wakaweza kufanya shughuli zao. Je, hawa tunataka kuwarasimisha sasa hivi, je, ni namna gani ambavyo tumejipanga kuhakikisha kwamba na wenyewe wanaweza kupata mikopo ambayo itawawezesha sasa ndani ya baada ya mwaka mmoja wakaanza kulipa kodi?
Sasa dakika moja pekee imesalia, Patenus.
Samir, kuna kitu kingine ambako akasemi kwenye hii kodi, ila kanaweza kaleta shida tukirudi nyumbani.
Ndio.
Unajua kipodozi jamani. Unajua kuna watu wazungumzi hivyo. Kuna watu wazungumzi. Sisi tukirudi, waziri wa mambo ya ndani kwanza kabla hajalala anajipiga rosheni. Halafu nyinyi mnasema kupodoa sijui ni upodozi ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naangalia hiyo psychological state, kwa sababu kama watu watakuwa na shida kisaikolojia, uzalishaji ni mgumu, ile efficiency yao kazini.
Nini tuzingatie Patenus, kwa kifupi sana, sekunde chache, ili tuweze kuendana na kasi ama mwendo ule wa bajeti yetu unavyotupeleka
Moja, serikali ihakikishe kwamba inaziba matobo yote. Zile ripoti tulizokuwa tunazisikia za CAG katika bajeti iliyopita na ambazo tunaendelea kusikia ripoti hizi ambazo wanazionyesha waziri mkuu kwamba hiki kimeporwa, hiki kimechukuliwa, kwa kweli sasa hivi ife.
sasa?
Wasipofanya hivyo, raia wanaanzia hapo kwamba kama nyinyi ripoti zinaendelea kuwa mbaya, kwa nini mnatutoza?
Tupo mwaka wa mbele. Kimewashika.